Mbele ya jaji ambaye amekuwa akisikiza kesi hii, Jesse Lesiit, Peter Ngugi, mmoja wa washukiwa wa mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake na dereva wa teksi, alisimama katika kizimba cha ushahidi na kuduwaza mahakama. Sasa Ngugi anadai kuwa maafisa wengine watano wa polisi ambao hadi kufikia sasa hawajachukuliwa hatua walihusika katika mauaji hayo. Ngugi aliwataja maafisa hao kwa jina moja moja kama Kamenju, Mwaniki, Kamau, Waiganjo na Waweru, akisema kuwa kwa sababu ya kuhofia maisha yake hakuwahi kuwasilisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana.
Wenye nilikuwa na wao bado wanakuwaga nje na hawajui ile kitu nitakuja kusema baadaye. Kwa hivyo sige shida nikiitisha nitoke.
Akijitetea kwa kupatikana na hatia, Ngugi alisema kuwa siku ya mauaji ya watatu hao alikuwa anaendeleza biashara zake za mtumba, akapigiwa simu aelekee katika kituo cha polisi cha Mlolongo.
Tukakuta Kamenju hapo. Sasa Kamau na Waingo sikuwapata.
Kukuwapata.
Na sikupata wale watu walikuwa ndani ya gari pale kotini wenye waliingia.
Anasema kuwa magari mawili yalitumika kusafirisha mili ya Kimani, mteja wake na mwendeshaji wa teksi, na walipofika mtoni Kilimambogo aliarifiwa afungue eneo la kupakia mizigo, akaona mili hiyo ikiwa imefungwa kwenye gunia. Baada ya kutoa ushahidi wake, mawakili watakuwa wanamuuliza maswali kuambatana na aliyoyasema hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.